Mbili. Njia ya kwanza kukisoma, mafahamu kama tulizungumza jana, Nabii Allah Daudi akisoma nini, mafahamu Zaburi yake, mafahamu kwa sauti mzuri, na vile vile Mtume Muhammad alikuwa hawa akisoma, kuisoma tilawata, kuisoma ile Qur'an yenyewe, mafahamu Mtume hata siku hizi za Ramadhani walikuwa kabisa yeye na Jibril sio yadarasuna bil Qur'an, mafahamu wakisoma soma, huyu asoma na huyu asoma, Jibril akisoma, Mtume akimsikiliza, sio sasa Mtume naye anasoma, Jibril akimsikiliza, mafahamu alikisoma sana Mtume Muhammad. Na sisi tunataka tuisome sana Qur'ani, mafahamu mpaka itungie, mafahamu tuisome sana Qur'ani. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni nini? Kuyatekeleza yale ndani, mafahamu yale kitabullah. Hizi zilikuwa njia zao mbili wakizifanya wale waongozi. Na leo sasa atibai nao wataka wawe hivi, mafahamu kuisoma Qur'ani wazi kwa masomo tilawata, pia na kuielewa ile Qur'ani na kuifahamu ile Qur'ani, kama tufahamu kwenye darasa tunasomeshana ili tuweze kuifahamu nini Qur'an, tuifahamu na Qur'ani, kisha baada ya kuifahamu tuitekeleze. Na ndio nao kazi ya mitume, fahamu alayhi salatu wassalam. Wa kanu alayhi shuhada, tena hao arabbaniyuna wal ahbaru, mafahamu arabbaniyuna wal ahbar, wa kanu walikuwa hawa arabbaniyuna wal ahbar alayhi, ila hiyo kitabu, mafahamu tayeb, alayhi ila hiyo kitabu shuhada, mfahamu mashahidi ya kutolea ushahidi wa ukweli na kuyatoa ile ndani kwamba ni kweli yale ndani, bila kutobakisha chochote yale ndani na kuyaeleza yale ndani, kama namna tumezungumza nyuma, mfahamu wale nani Bani Israila, wafahamu Mayahudi walimwambia Mtume kutaka hukumu, wafahamu kukimbia ile hukumu yao na kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka hukumu. Mtume akamwambia iko kama hivyo kwenu, kwa nini kuja kwangu? Wakawa wanaificha ile, wakisoma wanaruka. Akaja Abdullah bin Salam, wafahamu alikuwa mwanachuoni wao Mayahudi, lakini huyu aslama, alisilimu baadaye. Mfahamu huyu alikuwa ni ulama, mfahamu alim min ulamai Yahudi, mmoja katika maulama wa Mayahudi. Wafahamu akatoa ushahidi yale ndani, hawa wameficha hiyo ndani ya Taurati iko rajmi, na wao hataki ile rajmi ile ni dia, akasema hakuna tutaka dia sisi. Wafahamu wale, nafikiri tumefahamiana wale. Fala takhshaw nasa, na nyinyi basi marabbaniyuna wal ahbar, wafahamu fala takhshaw nasa, msiogopeni watu katika mambo ya ukweli, mambo ya usawa, mkaficha ficha kwa sababu ya watu, kuogopa watu. Wale mfalme, fahamu wale au tajiri, mfalme mfadhalaka sayyidaka, mwenye kufadhili bwanako, mswali Mtume Muhammad, ukaficha ficha ukamficha ficha ule, usiweze kutoa ushahidi kweli, kwa sababu ni mtu yufadhiluka, anakufadhili, au ni sultani unamwogopa. Tumefahamiana vizuri wazi. Imeingia masala fala takhshaw nasa, msiogopeni watu, wakhshawni, niogopeni mimi Mungu anamwambia katika mambo yangu ya ukweli, msimwogope yoyote. Haifai kumwogopa binadamu kama wewe, usifiche fiche, wafahamu katika masala ya ukweli, masala ya sawa, hata kama ala anfusika, ni katika nafsi yako wewe, nafsika, ala nafsika, pia katika wewe mwenyewe nafsi yako, wafahamu kulil haqa wa in kana murra, sema kweli japokuwa ni uchungu, lakini usiseme uongo japokuwa ni tamu. Wafahamu Waswahili kwambia sema kweli japokuwa uchungu, lakini usiseme uongo japokuwa ni tamu, sababu uongo ni tamu na ukweli ni uchungu, ni kweli, lakini utamu ule utakupelekea kwenye uchungu na uchungu ule utakupeleka kwenye utamu. Wafahamu wazi, utakupeleka kwenye nini? Utamu. Ule ukweli ni uchungu, lakini utakupeleka kwenye utamu, radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupata malipo mema na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umesema uongo tamu, wafahamu wazi, umeambia watu tamu na kweli, lakini Yako wewe ujue mwisho wako, fahamu, utakwenda kwenye utaona sakti llahi na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wako ni adhabu llahi, kuipata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msisiteni, mafahamu, zile ambazo kwamba zimekuja bayinati, zimeshafunuliwa kwenye Qur'ani, mafahamu, mkanyamazia kimya, la fufuani, seme ukweli. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna, wale ambao kwamba wafichao kile tulichokiteremsha, nafahamu, minal bayinati wal huda, nafahamu, tumefahamiana. Min ba'di ma bayyanahu linnas, baada ya kimeshakuwa ufunufu kwa watu. Fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, hao wanalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, ukaondoa fahamu, ukafika ukaficha ukweli, mafahamu, ujue wewe una laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una laana yenye kulaaniwa au malaikatullah, kukulani kwamba wewe kuificha ile haki na kutoitoa ile haki na kutoeleza. Wakhshawni, mafahamu, niogopeni mimi tu kwa kufuata maamrisho yangu na kusema ukweli ndani ya kitabu. Fahamu, hatufai sisi kuogopana, sisi tuheshimiane, ndio nazungumza siku zote hizo. Mafahamu, kuheshimiana, tuheshimiane, lakini kuogopana tumuogope Allah. Mafahamu, kukuogopea peke yake. Mafahamu, na kuogopa wote mkupige bana, sikuogopa utakupiga, sio masala hayo, swali Mtume. Kuogopa ni nini? Kutosema ukweli. Mfahamu, kutofahamisha watu usawa na ukweli, mpaka ukaficha ule ukweli kumwambia mtu kwa sababu ya ule mtu, ukamwogopa yule mtu, atakupa tena pesa, atakupa tena mshahara, atakupa tena sadaka zake, mafahamu, au sultani, mfalume. Mafahamu, lazima useme haki hata kama mbele ya mfalume. Sema ukweli, usimwogope mfalume, muheshimu mfalume. Sijui mnafahamu, kuheshimiana lazima, kila mmoja tumpe cheo chake na kumheshimu kila mtu, lakini sio kuogopana. Kumwogopa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kuogopea yeye peke yake. Ukimwogopa binadamu ndio umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nakuheshimu tu, lakini sikuogopi. Sio kule kuogopa tunazungumza kumtia nguvu. Mimi sikuogopi bwana, nitakutia nguvu sana, njoo. Sio kuogopa huko, sio masala hayo. Masala ya ukweli na usawa yaliyoko katika maisha yetu. Tumefahamiana? Kwa hiyo man katama ilman aljamahu Allahu biljami minan nar. Mafahamu, mwenye kuficha, mafahamu, ukaficha ilmu, unayo ilmu, mafahamu, ukaificha elimu yako, mafahamu, basi atatiwa. Ndio akatuambia mwenyewe, wala tashtaru biayati thamanan qalila, wala tashtaru, msibadilisheni. Ingawa ishtira ya asili yake istibdal, ndio maana kununua. Ye Kiarabu ni ishtara, amenunua, lakini kununua kubadilisha, kule kununua kubadilisha. Nimekupa pesa, umenipa kitu, simebadilishana, nimebadilishana. Wala ingawa mnabemeuzia, lakini kuuzia kwangu umenipa hiki, ukakachukua hiki, na ikachukua kile, umebadilisha, badilishana, ndio maana yake ya lugha. Wala tashtaru, mafahamu, wazi, msibadilishe, mafahamu, wazi, biayati, kwa hizi aya zangu. Mungu atuambia sisi, mafahamu, anawaambia wale ambao kwamba walikuwa wakati wa Mtume Muhammad na Mayahudi, wala tashtaru, msibadilisheni biayati, kwa hizi aya zangu, Qur'ani yangu, Torati yangu, Injili yangu, Zaburi yangu, thamanan qalila, mkabadilisha thamani ilo chache, thamani ilo chache. Ni nini thamani chache hapa amependelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni hutamu dunia, mafahamu, ndio maana mafahamu, famatau dunia qalil, starehe za ulimwengu, mafahamu, ukabadilisha aya za Mwenyezi Mungu kwa malengo ya kufaulu katika mambo yako ya kiulimwengu, uendelee na mambo yako, uko tayari kufutu masala sallallahu Muhammad, yasikuwa vile ukayafita ya haki ya ukweli kwa lengo. Fahamu, huyu nikimwambia hivi basi fahamu hivi, kama ule ulikuja Wakati nani mfalme gani nimesahau, wale bwana alikula Ramadhani mchana, kawaita wanazuoni kutaka fatwa mfalme, hiyo ndio hesabu na kalila hiyo. Wakamwambia watoto, leteni fatwa. Wakamwambia fatwa yako wewe, mafahamu wazi ni nini? Fakukara rakaba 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 faku rakaba faku rakaba hawatakuwa maakulu ile. Sijui mnaelewa vizuri hapo. Kuna situation hizo, umefahamu? Wauliza kaja mwana mchuoni mmoja, nimesahau jina lake. Alipoitwa yule kuuliza masala, akasema wewe kwanza ni kufunga miezi mingapi? 60 mfululizo. Au wamekudanganya? Ndio hiyo. Tumefahamiana vizuri. Wamempa kitu ambacho kwamba sio asili yake, kwanza afunge. Fa ila tajid, fa ila lam tastati, ukitoweza ndio hiyo fa it'amu 60, sio? Fa in lam tastati, ukitoweza. Lakini kwanza adhabu yako ni kufunga miezi miwili. Sasa kumwona ule mfalme ule kumpa adhabu ile, mafahamu? Taanguka sisi, fahamu? Afadhali umpe rakaba, rakaba ni sahali kwake, watumwa dawa wote atakavyo. Tumefahamiana vizuri, mfahamu kuipendeza kwa nini? Kwa mfalme, lakini ile ya usawa, wafahamu, ambao kama ndivyo amuelezee yule, lakini kwa sababu huu ni mfalme, tukimpa hivi atatufukuza katika masabu yake alionayo hii, na hatutakuwa sisi ni minal muqarrabina, mafahamu, ni wenye kukurubishwa mbele yake na mbele na mwanzo. Tumefahamiana vizuri eh? Famatau dunia qalil, ndio hivyo thaman qalil, eh? Starehe za ulimwengu ni chache, fahamu, kuchukua hizo mali rushwa, sijui nini, mafahamu, kuchukua mali kwa dhulma, uwe akhadhu haramu liqabi abada, mafahamu, hizi zitamalizika, mafahamu, kama uliosema yeye ladhatul maasi tudhhibu wa yabqa iqabuha, utamu wa maasi, utamu wa maasi, mafahamu, wazi, tudhhibu tadhhab, itaondoka, wa yabqa iqabuha, lakini itabakia mateso yake mbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ladha utaiona, lakini kisha itaondoka, baada yake itakuja nini? Iqabuha, iqabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaqatu taa, na uzito wa taa. Siku zote taa ni nzito jamani, hakuna taa ladha, ila wale ambao kwamba mfano Mwenyezi Mungu amewachagua, lakini siku zote taa ni nzito, masia ni ladha, mafahamu, masia ni ladha habibi, upesi, mafahamu, haina gharama, raha, waona starehe, lakini taa ni nzito sana, lakini mwisho wake ni nini? Mwisho wa hiyo wayabqa thawabuha, tabakia zile thawabu ya kitu kama kile. Nafikiri tumefahamiana. Basi fala tudhiu dina, usitupeni dini, nafahamu, wa thawabu, na thawabu ya dini ambao kama ni adaimu ya milele. Fahamu? Kwa nini mtakhudhuna alqalila zaila, kwa nini mkachukua kilo kichache chenye kuondoka? Pesa utaziwacha hapa hapa, utakwenda na sanda, tumefanana na nyumba yako ni mchanga, wazi wafahamu, na nyumba yako ni mchanga, utayawacha yote haya. Kwa nini upate kula haramu tu? Fahamu, wazi, ukawacha kile kwa kwamba kilo kikubwa, kilo wingi ambao kwamba chenye kufuza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman lam yahkum bima anzala Allah, waman, na yule ambao kwamba lam yahkum, hakuhukumu au hakuhukumiwa, mafahamu, yoyote kuhukumu na kuhukumiwa, bima anzala Allah, kwa kile ambacho kwamba alokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika, hao humul kafirun, ndio makafiri hao. Waman lam yahkum, na mtu ambaye kwamba hakuhukumu, sawa hakim, mwafahamu, bima anzala Allah, au ule mwenye kuhukumiwa.
Akaenda kule akapeka hukumu zake na akakubali hukumu kama ile, au lihakimu akahukumu hukumu ambayo kwamba sio aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, na aso hukumu kwa kile ambacho kwamba alikuteremsha Mwenyezi Mungu, fa ulaika, hao humul kafirun, ndio makafiri. Sababu la yumkin, haimkiniki habibi, ijtimau liman, wazi, kukusanyika imani na kukosekana kuendea na kwa haki na kuhukumu mafahama na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapo kuhukumu bighairi ma sharaa Allah fa anta ghairu mu'min, mafahamu, wewe sio mu'min wa hakika, mafahamu, hujaamini hakika, imani yako ni ndogo, imani yako ni naqis, bado haijakuwa wazi. Na hayo yako mafahamu. Walladhina yazumuna, tafsiri, annahum mu'minuna haqqan, wale kwamba wanadai kwamba wao mu'minuna haqqan, thumma la yahkumuna bi shari'ati llah, kisha wao hawahukumu kwa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wale kwamba wao wanadai mu'minina, lakini hawaamini katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, kwenda kutafuta hukumu nyingine, kupewa hukumu nyingine kwa wale ambao kwamba wasiokuwa sharia ya Kiislamu, au la yadruna hukmaha, mafahamu, kisa wanadai madai ya uongo, kadhiba, mafahamu ni hayo. Sasa hapa kuna mawili, mwenye kuhukumu au mwenye kuhukumiwa. Mwenye kuhukumu akahukumu kwa njia ambayo kwamba asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hizi mahakama yetu tulionayo ya kidola, ya kiduali, ya kimadola. Kwa hivyo lazima tukubali hawahukumu bima sharaa Allah, sio katiba zao wanazitunga, zinakwenda kikatiba zao za kimadania, za kiulimwengu. Kwa mfano hizi ni hukumu, sio hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamiana? Au yule ambao kwamba ikawata hukumu ya Mungu akenda kutafuta hukumu sio ya Mungu, pia huyo na hayo yapo. Mtu aenda mahakamani kudai wakfu wake, mtu hata mahakamani kudai mirathi wake, wirathi, na kule mirathi sio mirathi ya Kiislamu, ni mirathi ya kidola. Sijui mnielewe vizuri. Mafahamu, hakuna mirathi ya Kiislamu kule, kule ni mirathi ya kidola. Sasa akawacha huko, mimi amenipata hayo, wamekuja watu kwangu nyumbani zamani, na wanaume na wake kwangu mimi wamenipata, wakaja wataka kurithishwa mwanamke wawili sijui na wanaume wawili, nikaweka pale, nikatenda kuchukua kitabu. Sasa siwaambie, nikaja kitabu nikafungulia kitabu, nikawaambieni kitabu ni hiki, kisheria ya Kiislamu wanaume lidhakari mithlu hadhi unthayeni, mfano wanaume wana mafungu mawili, nyinyi fungu lenu ni moja moja, hawa ni mawili mawili kisheria ya Kiislamu. Basi wakatoka. Baada ya kutoka vile, baada ya wiki mbili nakutana mmoja katika wao, anaambia bwana, tumekwenda mahakamani. Wallahi nasoma niko msikitini, tumekwenda mahakamani, wale wenzetu wakukubali, wafahamu, tuenda mahakamani. Kwa hiyo tumekwenda mahakamani, kesi yetu iko ndani ya mahakama, haijamalizika. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Mfahamiana vizuri. Sasa unadai wewe ni Muislamu, umefahamu, kisha unapitisha yale mambo ya Kiislamu kuyapeka katika mambo yasiokuwa ya Kiislamu. Tuna mufti, tuna chief kadhi, tuna makadhi. Sasa mafahamu wazi. Vipi wewe umeozeshwa na kadhi, umeozeshwa na shekhe, umeozeshwa na mufti, alafu umechukua ugomvi uenda wapi? Mahakamani. Hadha bilaks. Mafahamu, kwani msimrudie ule ule? Mafahamu, mkawa mkakaa, mafahamu, mkaelezeana vizuri, ni jambo la Kiislamu. Ulimepeka kule ambapo kama hawatumii sheria ya Kiislamu, na wewe ni Muislamu, una sheria yako wewe Muislamu.
Kisha wewe utoke hapo uanze kwa ile ya Kiislamu uende kule, ni maana nini? Ni maana imani yako bado haijakuwa. Ndio maana tukabakia sisi ni Waislamu jina, si Waislamu wafahamu wa hakika wa kuyafuata, sababu Muislamu muslimu ni yule alladhi yanqadu wa yakhdau li awamirillah, ni yule ambaye kama anafuata mfahamu na kunyenyekea awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana vizuri, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Takoma hapa leo insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inatosheleza sema kuna jambo wa Qur'an ndio.